Tuweze kuchimba chimba hivi kwa fursa ambayo ulipata pale Bongo Star Search BSS, labda ushawahi kukutana na msanii mkubwa, Ukajaribu labda kuongea naye au mtu akataka akupe mashavu, ni aje?
Da, kwenye swala la kukutana na msanii mkubwa pale, nadhani ni judges. Kuna majaji pale, msanii aliyekuwepo kwenye season yetu mkubwa pale alikuwa ni Shilole nakumbuka. Alikuwepo Shilole nadhani hivyo. Lakini sijawahi kupata ile opportunity ya kukaa nao karibu, labda nikapata ile connection hivyo, no, hapana, sijawahi kukutana na hiyo connection. Yeah.
Moja kati ya clip ambazo zilifanya poa sana, kuna clip ya ulikuwa unachana ngoma ya ndani ilikuwa ni Roma nini? Nyimbo ya Roma, si ushawahi kuchana nyimbo ya Roma?
Nishawahi kuimba Roma, nishawahi kuimba Kala Jeremiah pale, Professor J, vyote hivyo ya.
Professor J. Yo, yo man, yo man. Hem, tukumbushe kidogo ya Roma Mkatoliki hapo.
Yeah, fanya ishara ya msalaba, upoke haya mobili. Mimi ni mteule, ninawaletea Injili, nina shuhuda kiroho, Bwana yuwaja msubiri, na tangazo pako na habari za mnalaba. Wachungaji wanarumbana wakigombania waumini, wanalala wakiamka naanzisha dini, waogopi damu ya msalaba. Baba nifanya biashara, weso Yesu, hata kama babako fundi seremala, we ni nani? Kila na membea anapona, tutaki shuhuda za uongo, aminini nyote mtachomwa, na ndani ya vazi la suti mnakebewa Katoliki, mtaleta dini zote.
Oi, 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 usimalize utamu, wanabidi wazidi kukufuatilia.
Yes.
Tunazidi kupiga mastori hapa au vipi? Na moja kati ya washiriki wa Bongo Star Search BSS, nadhani ilikuwa ni season ya 11, you know. 14. Aha. Okay, sawa. Bongo Star Search BSS, wewe unaichukuliaje? Yaani ni platform ya aina gani? Maana kuna vitu vinaongeleka ni kwamba ni michongo, sijui vitu gani, watu mpaka wanaogopa kwenda kushow vipaji vyao, inakuwaje?
I say BSS mi kwa jinsi ambavyo naweza nikaiongelea ni platform ambayo kwa mtu yote ambaye ana ndoto ya mziki. Yaani wewe kama ni msanii uko nyumbani unajitafuta, si ndio? Ukisikia platform yote ambayo inahusisha na inahusiana na hivyo, yani kusaka vipaji, na mbali tu na kusaka vipaji ni kwamba unaonekana kwenye TV, kwenye medias, kwenye social media hizi, si ndio hivyo? Ni vitu sio vya kuacha ya. Kwa hiyo mimi naweza nikaizungumzia ni platform ambayo inatakiwa kuheshimiwa sana. Kwa sababu hivyo, maana bila BSS mimi nisingekuwepo hapa na wala tusingekuwa tuna discuss kitu kama hiki. Yeah. Kwa ukitaka kupata exposure nenda BSS, lakini BSS sana ukiwa unaenda kule, yani fikiria kwenda kuonyesha ulichonacho kionekane, yes. Hivyo ukienda kule unafikiria bana, mimi ndo nataka nifike kule niwe mshindi, ndo mwisho wa siku ndo hao watu wakifika wakitolewa kwenye mashindano na kuja kuanza kuichafua platform ambayo imejengwa kwa miaka kibao kule, umeona?
Wewe
Kwa hiyo pale unaenda unasema bana, okay, mimi nafika BSS lakini naenda kuonyesha nilichonacho. Basi hivyo tu. Yes, kwa sababu washindi na siku zote mshindi ni mmoja. Sasa ukishaenda pale unasema bana, mimi ndo naenda kushinda, mimi najua. Ndo matokeo yake pale umetemwa, unakuja kuanza
Kulalamika, si ndio?
kulalamika na kuharibu brand ya watu. Yes.
Okay, tuchomoke katika swala la BSS, tuje katika mfumo mzima wa mziki wako kwanza.
Yeah.
Ulianza kurekodi mwaka gani?
Nimeanza kurekodi kwa mwaka 2016 ya 16 hizi.
Ndo project yako ya kwanza kabisa.
Project nilizoanza kufanya pale ilikuwa ni project za makampuni ya serikali, nadhani ilikuwa ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga pale. Yes, ndio hiyo siku ndio kwa mara yangu ya kwanza kuingia studio na rekodi nyimbo. Yes, nilipata shavu ya. Ya, ndio ilikuwa mara ya kwanza sasa ndo naingia studio na record hivyo, ndo experience ya kurekodi muziki kaanzia hapo.
Serious kabisa kwenye game umeingia mwaka gani?
Yeah.
Yaani serious kabisa hapo umeamua hapa ngoja nifanye.
After Bongo Star Search ndo ikawa ndo mwanzo sasa kuingia serious kwenye game. Ndo mwaka gani? 2024 ya hivyo ya 2024 mwaka ulioisha huo.
Yo man, yo man, yo man. Yo man. Sasa hivi uko na mangoma mangapi labda hivi?
Ndo hivyo bosi wangu. Sasa hivi ngoma ambayo imeachiwa ni ngoma moja inaitwa Rushwa.
Rushwa tu.
Yes, ipo YouTube. Ukifika pale YouTube search WJB Rushwa. Yes, ndo nyimbo ambayo tumeiachia, ndo nyimbo ya kwanza, lakini pia kuna ngoma kibao bado zinaendelea kupikwa. Kwa hiyo tutaendelea kujuzana pindi zinapokuwa tayari. Yes.
Kwa nini una ngoma moja sasa hapo kwenye platform hapo YouTube?
Ni ngoma moja kwa sababu ndo nadhani wakati ndo umeniruhusu kutoa ngoma moja, so kadri tunavyoendelea naelekea pia kwenda kutoa ngoma nyingine.
Okay, Rushwa ametengeneza nani?
Yeah. Rushwa ametengeneza producer moja anaitwa Makwinza. Yes, anapatikana studio moja inaitwa Shaitown Records. Ndo katengeneza ile ngoma.
Yo, man.
Yes, hivyo.
Na uliwaza nini kutengeneza ngoma kama hiyo?
Idea ya rushwa niliwaza kuhusiana na issue nzima ni siasa, umeona? Yes, siasa pia, lakini ni issue ambayo ina exist kwenye jamii sana sana. Mimi nilikuwa nafikiria kuhusiana na muziki wa kuongea na jamii. Yes.
Yeah.
Ukiangalia wasanii kibao wanatoa nyimbo za mapenzi, mahusiano, mapenzi hivyo, sometimes hivyo lugha ngumu zinatumika mule ambazo zinakuwa zinaleta aibu pia. Okay, mimi nikasema ngoja labda nijaribu kuongelea chochote kwenye jamii yangu. Sasa nikaona ngoja niongelee kuhusu rushwa. Yes, ndio hivyo ndio kilichotokea kwenye ile audio.
Oh.
Yes, ndio kufanya.
Okay, kwenye mziki ushakutana na changamoto za aina gani? Labda unasema hizi changamoto hii, yani ushawahi labda kukata tamaa kuachana na mziki?
Haitokaa itokee hata siku moja mshikaji wangu. Haitokaa itokee mshikaji wangu. Ndio maana tunapita kwenye mashindano, kuna kataliwa afu bado unarudi tena, unakataliwa bado unarudi, kwa sababu naamini mimi na kitu hivyo. Sijawahi kukata tamaa. Changamoto zipo kibao. Changamoto sana waga zinatokana na swala zima la kiuchumi. Umeona? Umeingia studio unaambiwa kurekodi hapa 500,000. Umeona, unaambiwa 500,000, afu kiangalia wewe mshikaji hapo maisha yetu sisi wenyewe ya kuungaunga haya.
Yo.
Unaona? Mpaka ukaendeshe bodaboda, uendeshe bodaboda uchange hizo bukubuku mpaka zifike 500,000 afu zipeleke studio mshikaji wangu. Inakuwa kipengele. Umeona? Kwa mwisho wa siku unaenda studio za 50,000, unaenda unalipa 50,000, unarekodiwa nyimbo 50,000, umeona? Unapeleka media, media wanakuambia da, hii nyimbo hii haina viwango. Yaani ndio hivyo, unajikuta unacheza kwenye cycle yako humo humo kulingana na uwezo wako hivyo. Kikubwa tu ni Mungu abless, tukipata management inakuwa issue nzuri sana. Ndio maana msanii sometimes nitakuwa na management. So kama mtu hauna management inakuwa tunakutana na hizo changamoto kwamba unaenda kwenye shughuli zako hizo unakusanya bukubuku, ndio hiyo hiyo utoe nyimbo hiyo hiyo, utoe audio hiyo, utoe video humo humo. Ndio maana delays zinakuwa nyingi. Ndio maana ukiangalia toka BSS imeisha nimerekodi nyimbo moja tu. Umeniuliza hapo kwa nini hatuoni kazi? Ni kutokana na hiyo delay sasa ya kiuchumi unaweza kusema.
Okay, sawa. Mimi niko na swali la challenge kwa mshikaji wetu, ni msanii. Najua lengo la msanii ili apate maokoto. Challenge yangu ni moja tu. Ukiwa unafanya mziki, wewe katika ufanyaji kazi kuhusu mziki, unafanya mziki ili upate pesa au ili uelimishe jamii?
Vyote kwa pamoja. Yes, vyote kwa pamoja.
Haya, hivi ukipata pesa utaacha mziki?
Hata siku moja. Yaani nikipata pesa ndo nitafanya mziki kama mweu sasa yani. Yaani maana yake ukipata pesa tafsiri yake ni kwamba sasa wewe unakuwa unawaza mziki. Yaani ukipata hela si ndio hivyo? Wewe unawaza kuboresha biashara yako sasa ile ya mziki ya. Hivyo hiyo ndo yani natamani nipate pesa nifanye mziki sasa yani panuke. Yeah.
Okay, sawa, atakuwa amejibu challenge yangu, lakini pia nawe kama ni msanii dondosha comment hapo niambie ukipata pesa utaachana na mziki au utaendelea na mziki? Ila huyu anafanya mziki biashara, ndio maana amekwambia anaboresha. Okay, sawa. Tupe kwanza Rushwa kwanza tujue, yani tupe kionjo cha Rushwa ni aje, watu waifuatilie pia ngoma.
Au sio?
Yeah, okay, tusimame tunge mkono juhudi za TAKUKURU. Tupinge rushwa, tulipe kodi na ushuru. Tanzania ni nchi huru, huwezi fanya kufuru ya kudidimiza hakusifike kama kaburu. Rushwa imefanya mnyonge kukosa uhuru. Rushwa imefanya tajiri kuwa kaburu. Rushwa imefanya ujio wa Shakazuru kudhuru paka Ikuru na kukosoa kudhuru.
Yo man, yo man, yo man. Oi, mnabidi mzidi kufuatilia au vipi? Mwamba mnasikiliza madini ambayo anatema. Cha mwisho bado Hivi we ni rapper, unafanya freestyle?
Yes, of course. Yeah. Ah, freestyle no, siwe mwongo.
Freestyle huwezi?
Ah, hiyo waga ni kipaji kingine mshikaji wangu.
Eh? Au vipi?
Kwamba unapewa topic labda unaambiwa ichane studio hapa, afu kwenye kuichana studio unapata vina hapo hapo.
Yo man.
Ah, kwa upande wangu hicho ni kipengele, siwe mwongo.
Okay, rapa gani unamkubali kinoma Bongo?
Ah, rapper namkubali, wapo wengi.
Sasa mimi nataka unitajie top 3.
Wapo wengi sana. Top 3 kuna Roma, kuna Kala Jeremiah, alafu kuna mchizi anaitwa Young Lunya. Napenda ile swags zile, ile flow ile, yani ni flow moja ya hatari sana ya kisasa ya.
Yo man. Yo man. Okay, sawa.
Hivyo.
Kuna Roma, kuna Kala Jeremiah. Twende na nani?
Kuna Roma alafu kuna Kala Jeremiah.
Twende na nani?
Tuende naye wapi sasa?
Tumemweka Roma pale, tunamweka Kala Jeremiah. Unamchagua nani?
La.
Hapo twende na mmoja.
Ah, okay. Kuna Roma alafu kuna Kala Jeremiah alafu naambia nimchague mmoja pale. Ah, I say, mbona kipengele mshikaji wangu.
Bado sana hapo, twende.
Ah, sasa wote nawakubali sasa hapo unaponiambia nimchague mmoja, yes.
Hapo twende na mmoja hapo. Hapo twende na mmoja.
Okay. Nitamchagua Roma kwa sababu Roma anatoa ngoma.
Tuache maelezo mengi. Tuna Kala Jeremiah, tuna Young Lunya.
Kala Jeremiah.
Kala Jeremiah.
Yeah.
Hapo amebaki Kala Jeremiah na nani? Na Roma.
Yeah.
Kwa hiyo Roma ndo mshindi eti. Oi. Yes, hii hapo ni challenge au vipi? Okay, sawa. Unaimba pia?
Ah, of course naimba ila sipendelei sana kuimba.
Utakuja kufanya mziki wa kuimba?
Yes, of course inategemeana, maana siku zote huwezi ukafanya mziki kwa aina moja watu watakukalili. Si tunaona hata kina Mondo wanachokifanya. Walianza na Kamwambie Mbagala, alafu siku hizi wanaimba vitu ambavyo yani wanaimba vionjo, yani kiasi kwamba sema sasa wanaimba nini? Mbona zamani walikuwa wanaimba sana, kumbe watu wakikuzoea inakuwa ndo yale yale hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ubadilike.
Okay, kwenye hip hop kuna marapa wengi ambao tuseme kwenye generation yako hivi.
Yeah.
Ni rapa gani ambao una ndani ya kiumba tu unaona kaa?